Pride.
Nikiripoti kutokea hapa Mbokomu Kiwala, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Baba, zikiwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Imekuwa ni siku ya kumbukizi, lakini pia imekuwa ni siku yenye ibada ya shukurani ya familia ya mzee Elisa Mosha, marehemu huyu ambaye alifariki miaka kadhaa iliyopita, pamoja na dada wa familia hii na kaka wa familia hii. Mzee Elisha Mosha pia alifanikiwa enzi za uhai wake kuwa na kijana ambaye hivi sasa ni mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Devis Mosha, ambaye ndiye aliyowakusanya hapa, yeye pamoja na familia na ndugu wengine, marafiki waliokuja kushiriki nao siku ya leo katika kumbukizi ya kuwakumbuka wapendwa wao hao ambao wametangulia mbele za haki. Kikubwa alichokifanya leo ni kutoa shukrani ya pekee katika misa takatifu iliyofanyika katika kanisa la KKKT usharika wa Kibororoni, ambapo imefanyika misa maalum ya kuwaombea wapendwa hawa wa familia hii ambao walikuwa wametangulia mbele za haki. Kama alama ambayo wameiweka kama familia ni kuahidi kwamba watajenga shule ya watoto wadogo ambayo ni Sunday School, ambayo itagharimu kiasi cha fedha shilingi milioni 500 za Kitanzania pamoja na mnara wa kengele, huku familia ya Devis Mosha peke yake ikiahidi kutoa shilingi milioni 100 na marafiki pia wakaahidi kwamba watachangia fedha hiyo, na yeye akaahidi kwamba isipotosha yote atamalizia yeye.
Kanisa usharika wa Kibororoni tutafanya harambee na tutajitahidi, familia ya Mosha sio peke yake, pamoja na walionisindikiza wote, wakiwepo wakina Macha, wakina Mshiu, wakina nani wote, inakuwa ni ujumbe mmojawapo wa sadaka yao, kama vile alivyotuambia mchungaji hapa, amekubariki na atakulinda. Kwa hiyo tumeonelea niwashirikishe marafiki zangu ambao wamekuja kumsindikiza, tufanye kinachowezekana tuweze kukamilisha hiyo ahadi ya kufanya nini, ya kuwajengea watoto na Bwana nyumba ya watoto ya Sunday School pamoja na ofisi ambayo project yenyewe pamoja na mnara wa kengele utagharimu milioni 500. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu wamepiga makofi kwa mbalimbali. Mimi naomba niwe mhubiri pia kidogo leo. Kuna kitu nimejifunza sana na nimesikiza mahubiri ya Mchungaji Kimaro, nimezidi kujifunza. Siku zote unapotoa sadaka au unapoamua kutoa sadaka, unatoa kwa nia ya kulinda wewe na familia yako na kazi zako. Hutoi sadaka kwa sababu mtu fulani aone umefanya nini. Na hiyo sadaka inaweza kukusaidia bila wewe kujua, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Ya milioni 500 tunatangaza kwamba tuna deficit ya milioni 400. Tuna deficit ya ngapi? Kwa maana hiyo familia yangu na mimi tunatoa milioni 100. Sitoi kwa sababu mtu aone nimetoa. Natoa kwa sababu zangu na Mungu wangu, ni karama yangu, ni sadaka yangu, ni ulinzi wangu, ni jambo ambalo limesababisha mpaka leo napumua, na maadui zangu wanashindwa, na wengi wameshashindwa, na wataendelea kushindwa, watatararika, watafanya kile wanachofanya, lakini Mungu tayari ameshanipaka mafuta. Watakesha huko wanakokesha, watahangaika wanapohangaika, lakini Devis Mosha atabaki kuwa yule yule, atazidi kufanikiwa na atafanikiwa kuliko. Kwa hiyo familia, naomba familia yangu ije mbele, Edgar na wadogo zako mshike mkono. Familia itatoa milioni 100. Sasa hivi tuna deficit ya milioni 380. Kakaangu Macha ametoa milioni 20. Kwa hiyo marafiki wangu wanatakiwa wakija hapo wa viwango. Yaani tusiende mbali sana. Hii 300 inatakiwa dakika 15 20 tumemaliza. Tunakuja rekodi. Ndio jamani.
Lakini pia kanisa hilo limemtunuku tuzo maalum Devis Mosha ya kuwasaidia wahitaji. Kwa muda wa miaka 25 amekuwa akiwasaidia wahitaji hasa nyakati za msimu wa sikukuu ya Krismasi.
Ibada hii.
Wakati ukiandaa ulimhusisha Mheshimiwa Baba Askofu, lakini ninajua hayupo kwa sababu maalum, na siku ya mwisho pia ulikutana naye na yeye alipaswa kutoa tuzo hii, lakini amemtuma msaidizi wetu wa askofu, na msaidizi wa askofu, nitakuomba uje hapa sasa kwa niaba ya Baba Askofu tukabidhi tuzo hii ya Jubilee ya miaka 25 ya utumishi uliotukuka.
Tuzo ya heshima imetunukiwa kwa Bwana Devis Mosha. Hii ni kuthibitisha kwamba leo umetimiza miaka 25, yaani robo karne, tangu kuanza kwa huduma yako ya udiakonia kwa wahitaji wakiwemo wagonjwa, wazee na yatima. Neno la Mungu katika Injili ya Mathayo sura 25, Bwana Yesu anasema, maana nilikuwa mhitaji mkanipa chakula na mavazi. Imesainiwa na Mheshimiwa Baba Askofu Daktari Frederick Onaeli Shoo ambaye ni mkuu wa Diocese na mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na hapa nitaitoa kwa niaba yake.
Basi nitaomba uionyeshe, itapigwa picha, lakini pia nimuombe.
Shughuli hii imeishia hapa nyumbani ambapo familia pamoja na ndugu waliweka mashada katika makaburi ya wapendwa wao, kisha watu wakapata chakula na vinywaji na tafrija fupi ikafanyika hapa, kwaya mbalimbali zikihudumu. Kikubwa ambacho leo hii kimevutia katika shughuli hii ni marafiki wakubwa wa Devis Mosha ambao walifika hapa, akiwemo naibu waziri Ridhiwani Kikwete, lakini pia msanii Billnass, Steve Nyerere, Godbless Lema aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha miaka kadhaa iliyopita, ambao wote kwa pamoja walikuwa sehemu ya kushiriki kumbukumbu hii ya wapendwa wa familia hii. Kufuatilia yote yaliyojiri, unaweza ukaingia Global TV na ukaandika misa ya shukrani ya familia ya Devis Mosha, utaona kila ambacho kimetokea kanisani. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.